Tupo Singida, mpo? Hiyo haijakaa sawa, hiyo haijakaa sawa. Singida mpo? Hiyo sawa, hiyo sawa. Sasa ndugu zangu, tumerudi tena, tumerudi tena, msituchoke. Wale ambao hawataki turudi watachoka tu. Na waombeni nyie msituchoke, kwa sababu tunarudi kuja kuzungumza masuala ya kwetu na ya maisha yetu. Sasa ndugu zangu, nilikuwa mimi na wenzangu tulikuwa hapa tarehe 27 ya mwezi wa 4, takriban mwezi kama na nusu hivi uliopita. Tulikuja tukafanya maandamano hapa, tukafanya mkutano mkubwa sana hapa wa hadhara. Mlikuja kwa wingi na mlituheshimisha sana. Leo tumerudi, leo hii tarehe 8 hii ni siku ya 8 tangu tumerudi mkoa wetu wa Singida. Ni siku ya 8. Sijahesabu mikutano ni mingapi tumeshafanya mpaka sasa, lakini tangu tarehe 1 ya mwezi huu tunafanya takriban mikutano mitatu kwa siku katika kila jimbo la uchaguzi la mkoa wetu. Kwa tumesha kwenda Iramba, tumekwenda Mkalama, tumekwenda Singida Kaskazini, leo tuko Singida mjini, na baada ya leo tutakwenda Singida Magharibi, tutaenda kwetu, sinafahamu kwetu, tutaenda kwetu, tutaenda Manyoni zote mbili. Ziara yetu tutaikamilisha tarehe 19 ya mwezi huu. Katika hizi siku 8 ambazo tumekuwa barabarani, katika hizo sehemu ambazo tumeshapita, tumeona mengi sana, tumesikia mengi sana, tumejifunza mengi sana, na nafikiri tumefundisha kidogo, tumefundisha kidogo, lakini tumejifunza sana. Na haya ambayo tumeyaona, kwa sababu ni ya mkoa wetu na kwa sababu tuko kwenye mji mkuu wa mkoa wetu, nataka tuyatafakari kwa pamoja na tuone tunaendaje mbele. Kabla sijaenda huko, hiyo ndio hoja kuu ya leo. Tumeona nini? Tumesikia nini? Tumejifunza nini? Tumefundisha nini katika hii ziara ambayo imetufikisha hapa tulipo leo? Hiyo ndio hoja kuu ya mkutano huu wa leo, ya mazungumzo yangu. Lakini kabla sijazungumza hii hoja kuu, nataka nizungumze masuala machache hapa ya kama namna ya ufunguzi hivi. Na haya ni masuala ambayo tusipoyasema yataendelea. Tunayazungumza ili wanaoyafanya wajitafakari, na kama inawezekana waache hayo wanayoyafanya. Ndugu zangu, kama tusingekuwa wakorofi, maana yake ninachosema ni kwamba tulikuwa wakorofi, tumekuwa wakorofi. Kama tusingekuwa wakorofi, huu mkutano wa leo usingefanyika. Huu mkutano wa leo Fanyika, kwa sababu tulishanyimwa uwanja wa kufanyia mkutano. Tulishanyimwa uwanja huu. Tumepeleka, sheria inasema ukitaka kufanya mkutano wa hadhara unapeleka taarifa polisi. Tumepeleka taarifa polisi tangu Jumanne, siku 4 zilizopita. Sasa nyie mnafahamu, wote mnafahamu kwamba CCM imechukua maeneo yote ya viwanja vilivyojengwa kwa nguvu za wananchi wote, au sio? Hii Namfua ilijengwa kwa nguvu za wananchi wote wa mkoa huu. Ni kiwanja cha CCM. Kwa hatuwezi kwenda kule. Viwanja vya shule za msingi, maeneo yenye viwanja ni maeneo ya halmashauri ya manispaa. Inabidi tupate kibali cha halmashauri ya manispaa. Huu uwanja wa stendi ya zamani huu, ambayo ilikuwa stendi yetu ya zamani ya miaka yote kabla hatujahamia Misuna, wanasema nao ni uwanja wa manispaa. Kwa inabidi tukauombee kibali manispaa na kuulipia. Tumeenda kuomba kibali tukalipia. Halafu mkurugenzi, kwa sababu wakurugenzi wetu ni wana CCM, wanapewa vyeo na wana CCM wenzao, hawataki vyama vya upinzani vifanye mikutano. Mkurugenzi alishatunyima uwanja hapa, na jana usiku kucha polisi wakawa wanatafuta viongozi wetu wawape barua ya kuwaambia mkutano hautafanyika kwa sababu hamna kiwanja nyie. Ni kwa sababu ya ukorofi wetu ndio maana tuko hapa. Nilipopata hizi taarifa nilikuwa bondeni huko Mgori. Nikasema nitafanya mkutano stendi ya zamani au nitakuwa mahabusu. Nitafanya mkutano stendi ya zamani au nitakuwa mahabusu. Maana yake ni kwamba hawa watu wanataka sasa tugombane, wanasababisha ugomvi. Mkurugenzi anataka kusababisha ugomvi, na polisi badala ya kujitafakari na kufuata sheria wanataka kuingia kwenye ugomvi wetu na CCM. Nilisema sisi tutafanya mkutano au vinginevyo waniandalie mahali pa kulala mahabusu. Sasa bahati nzuri busara ikatumika, tuko hapa. Tusingekuwa korofi, tusingekuwa hapa. Tungekubali kugeuza shavu la pili ili tupigwe kofi mara mbili, huu mkutano usingefanyika. Sasa kwenye hili rai yangu na wito wangu na onyo langu ni kwamba haya maeneo ya umma, huu uwanja ni uwanja wa umma. Ni uwanja wa nini? Wa umma. Unakuwa chini ya manispaa kwa sababu manispaa ndiyo inayotuweka sisi pamoja. Ni uwanja wetu sisi wote. Kwa manispaa haiwezi ikatumia usimamizi wake wa viwanja vya umma kuamua nani apate haki ya kuvitumia hivyo viwanja na nani asipate. Tutagombana siku nyingine. Ukitunyima huu uwanja tutafanya katikati ya barabara. Katikati ya barabara, ili tuzuie mabasi, tuzuie magari, mje mtukamate mkatufunge. Kama mnataka hayo tuambieni, sisi tuko karibu.
Tuko tayari. Kwa tafadhalini, wakurugenzi popote mlipo, kama mnasikia haya maneno, tafadhalini, tafadhalini, tafadhalini. Jambo la pili nalotaka nilizungumze kwa njia ya ufunguzi, utangulizi, ni hili la Samia na siasa za misikitini na siasa za udini. Mojawapo ya sababu alizokamatwa Askofu Machumu juzi, alikamatwa juzi tukiwa Mangida huko jimbo la Singida Kaskazini, ilikuwa ni kusema huyu mama amekataliwa na Mungu. Na mimi nilihudhuria mahojiano yake na polisi. Polisi wako walishikilia sana hilo kwamba sasa wewe unasemaje amekataliwa na Mungu? Uleti ubaguzi hapo? Wewe unasema huyu rais, huyu mama ni Mzanzibari, huwabagui Wazanzibari wewe? Sasa ndugu zangu, nianze na hii habari ya udini. Samia ni rais wa nchi hii. Ni rais wa nchi hii. Matendo yake kama rais, matendo yake kama rais yanatuathiri sisi wote. Tuwe Waislamu, tuwe Waislamu wenzake, tuwe Wakristo wa dhehebu lolote lile, au tusiwe na dini. Matendo yake kama rais yanatuathiri sisi wote. Tunapomsema majukwaani, tunamsema kwa sababu matendo yake yanatuathiri. Yakiwa ni matendo ya ovyo yanatuumiza, yakiwa ni matendo mabaya yanatuumiza. Uwe Muislamu mwenzake, uwe Mkristo wa dhehebu lolote lile, usiwe na dini, uwe kabila lolote lile unalotaka kuwa, matendo ya rais yanakugusa. Hakuna ambaye haguswi na matendo ya rais. Kwa sababu hiyo, tunapomsema, kabla hajawa rais au makamu wa rais, nani alikuwa anahangaika na Samia Suluhu Hassan? Kwanza, nani alikuwa anamjua? Nani alikuwa anamjua? Mimi nilikuwa namjua kwa sababu tulikuwa tunakaa wote bungeni, tulikuwa kamati moja, naelewana? Lakini umma wote huwa mkuwa mnamjua. Leo kila mtu anamuita mama, utafikiri nyie wote hamna mama zenu. Mie nikimuita Mama Abduli watu wananuna. Nikimuita Mama Abduli watu wanasema simuheshimu. Yule sio mama yangu, sio mama yako wewe, ni mama wa watoto wake. Na mimi nafahamu mmoja anaitwa Abduli, aliniletea rushwa nyumbani kwangu, nikaambia shenzi, shenzi, kahonge wanaohongeka. Sio mama yetu, ni mama wa watoto wake. Lakini kwa sababu amekuwa rais sasa, usipoanza na mama na ule udokta feki ule, unataka maneno. Sasa kwa katiba ya nchi yetu, kwa katiba ya nchi yetu, Nizungumze kwa nini tunasema tunazungumzia Uzanzibari wake, kwa sababu na hili limekuja kuja sana. Kwa katiba yetu huwezi ukawa rais kabla hujajitambulisha wewe ni Mtanganyika au ni Mzanzibari, na huwezi ukawa makamu wa rais bila kutuambia kwanza kwamba wewe ni Mtanganyika au ni Mzanzibari. Magufuli alipokuwa rais, mama huyu anayesema tumuite Mama Abduli, alisema yeye anastahili kuwa makamu wa rais kwa sababu ni Mzanzibari. Magufuli ni Mtanganyika. Sasa amekuwa rais, yeye Mzanzibari amekuwa rais, Dr. Mpango ni Mtanganyika. Ndivyo katiba yetu ilivyo. Lazima utuambie wewe unatokea upande gani ndio uwe na sifa ya kugombea urais au wa kuwa makamu wa rais. Hilo la kwanza. La pili, ukiwa rais wa Jamhuri ya Muungano, ukiwa rais wa Jamhuri ya Muungano, bila kujali umetokea Zanzibar au umetokea Tanganyika, unakuwa rais wa Tanganyika. Mmenielewa hapa? Ukiwa rais wa Jamhuri ya Muungano, bila kujali umetokea wapi, umetokea Tanganyika au umetokea Zanzibar, kwa sababu tu ni rais wa Jamhuri ya Muungano, unakuwa rais wa Tanganyika. Zanzibar ina rais wake, Tanganyika rais wake ni rais wa Jamhuri ya Muungano. Akiwa Mzanzibari anakuwa vile vile rais wa Tanganyika. Ndivyo muungano ulivyo, ndivyo katiba ilivyo ya nchi hii. Ukiwa rais wa Tanganyika, kama unatokea Zanzibar, unakuwa na mamlaka juu ya mali za Tanganyika, unakuwa na mamlaka juu ya ardhi ya Tanganyika, juu ya madini ya Tanganyika, juu ya mafuta ya Tanganyika, na juu ya pesa za Tanganyika, na misitu ya Tanganyika, na hifadhi za wanyamapori za Tanganyika. Na kwa sababu unakuwa na mamlaka hayo, unaweza ukauza, unaweza ukagawa bure, unaweza ukafukuza watu, unaweza ukanyang'anya watu, kwa sababu ni rais wa nini? Wa Tanganyika. Huyu Mama Abduli, huyu Mama Abduli hana uwezo kwa katiba ya nchi hii, hana uwezo wa kugawa eka moja Zanzibar. Hana uwezo wa kugawa eka moja Zanzibar, pamoja na kwamba ni rais wa Jamhuri ya Muungano na ni Mzanzibari, lakini kwa sababu ni rais wa Tanganyika anaweza kugawa ardhi za Tanganyika kwa mtu yeyote anavyotaka. Na hivi tunavyozungumza, ameshagawa hekta milioni 9.9 za hifadhi ya misitu za Tanganyika kwa kampuni ya Dubai inaitwa Blue Carbon LLC ya Dubai. Hekta milioni 9,900,000 ni maeneo makubwa ajabu. Ameagawa kwa hao Waarabu wa Dubai kwa sababu ni rais wa Tanganyika, na urais wa Tanganyika ameupata kwa sababu ni rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa tunapozungumza haya anayoyatenda, Tunazungumza kwa sababu yana athari kubwa kwa maisha yetu, kwa sababu ni msimamizi, ni mmiliki actually, katika hali halisi ni mmiliki wa ardhi hizi. Vitu vyetu vya huku vyote viko chini yake. Amegawa uwanja wa ndege wa KIA kwa kampuni ya Oman, kampuni ya serikali ya Oman inaitwa Oman Airports Management. Amewapa uwanja wa ndege wa KIA na maeneo yote yanayozunguka ule uwanja ambayo hayakuwa maeneo ya uwanja, na imebidi serikali, mapolisi hawa na ma-DC na watu wengine wa serikali, kwa sababu ya amri yake, wameenda wamebomoa vijiji 9 vinavyozunguka maeneo ya KIA na kuwafukuza wale watu. Watu wanalala nje, wazee, watoto, kina mama, kina baba, kwa sababu Samia Suluhu Hassan huyu Mzanzibari vile vile ni rais wa Tanganyika, na haya mambo yote ya Tanganyika ni ya kwake. Sio kama Masai tunafahamu, tumezungumza sana ya Wamasai wa Ngorongoro na Loliondo. Wanafukuzwa, wanapelekwa kilomita 547 Handeni Tanga, na huko wanakopelekwa watu waliokuwa wanakaa maeneo yale wamenyang'anywa ardhi zao ili hawa Wamasai wawekwe pale. Ngorongoro na Loliondo zipewe Waarabu, wajenge mahoteli, wawinde wanyamapori, watengeneze pesa. Na sio hiyo tu, na sio hiyo tu. Sasa mpango ukigeuza maeneo yote ya wilaya za Longido, Siha, Simanjiro. Simanjiro tayari vijiji 19 viko njiani kubomolewa na watu kufukuzwa. Kiteto, Monduli, wilaya za Umasaini zote zinageuzwa kuwa maeneo ya uhifadhi na watu waondolewe kwa nguvu, kwa sababu hiyo ndio namna ya kufanya watu waondoke na baadaye akabidhiwe hawa wageni. Na yote anafanya kwa sababu ni rais wa Tanganyika. Sasa tunapoyasema haya, tunaposema kwa sababu ya muungano wetu, kwa sababu ya hii katiba ya muungano, mtu anaweza akatoka Zanzibar akaja kutuharibu kweli kweli, kutuharibu kweli kweli. Tunakuwaje wabaguzi? Magufuli alikuwa rais, tunafahamu alivyokuwa mbabe, au sio? Mlisikia anauza eka moja Zanzibar? Rais wa Jamhuri ya Muungano hana mamlaka yoyote juu ya mambo ya ardhi au maji au Zanzibar. Kwa rais akitokea huku hawezi akagusa mali za Zanzibar, isipokuwa kwenye yale mambo ya muungano tu, upolisi, mambo ya nje na vitu kama hivyo. Lakini rasilimali za Zanzibar ziko chini ya mamlaka ya Wazanzibari. Mali za Tanganyika, rasilimali za Tanganyika ziko chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano, ambaye akiwa Mzanzibari anaweza akaziuza. Of course akiwa Mtanganyika anaweza akaziuza vile vile. Unaelewana? Kwa tunaposema haya tunakuwaje wabaguzi? Ingekuwa hoja kama tusingemsema Magufuli kwa mfano. Kuna mtu alimsema Magufuli kama mie? Kuna mtu alimsema Kikwete kama sisi? Mpaka Mkapa. Mi kesi yangu ya kwanza ni ya Mkapa kwa mambo ya madini mwaka 2002, miaka 22 iliyopita. Na za Kikwete ngapi sijui, za Magufuli ndio usiseme. Tunamsema Samia sio kwa sababu ni Muislamu, tunamsema kwa sababu ni rais. Urais wake unatuangamiza.
Matendo yake yanatuangamiza, matendo yake yanatapanya mali za rasilimali zetu. Na kwenye hili tuwe magerezani, pengine tukiwa magerezani au tuwe wafu, ndio hatutasema. Wafu huwa hawazungumzi. Na tukiwa magerezani tutasema. Wasitubabaishe na wasitutishe. Hatuna habari, hatuna hoja ya udini. Wanaotaka kujificha nyuma ya msikiti au nyuma ya kanisa wanataka kuficha uovu wao. Wanataka kuficha nini? Uovu wao nyuma ya msikiti na nyuma ya msalaba. Na watu hao lazima tuwaambie, msijifiche nyuma ya msikiti wala nyuma ya kanisa. Tokeni hadharani tuwaseme kwa matendo yenu. Mnanifahamu? Na matendo yao ni mabaya kabisa. Mnafahamu mmeletewa pikipiki ngapi? Mmeziona? Mkoa huu umeletewa pikipiki 700 na zote zimeandikwa SSH 2025 na zina picha yake. Sawa sawa. Na hizo pikipiki kila mkoa katika nchi hii umepata hizo pikipiki rafle 700. Fanya mikoa 26 ya Tanzania, ya Tanganyika, mara pikipiki 700 ni pikipiki 18,200. Sio za serikali, sio za CCM, ni za Samia Suluhu Hassan 2025, ni za Mama Abduli. Nyie watu wa Singida, nyie watu wa Singida, na pikipiki 700 mlizoletewa, kuna yeyote ambaye anajiuliza hivi huyu mama atakuwa amepata wapi hela ya kwake? Kwa sababu sio za CCM na sio za serikali. Atakuwa amepata wapi hela za kununua pikipiki 18,200 na kuzigawa bure? Hiyo hela ameitoa wapi? Mnafikiri amezitoa wapi? Amepamba nchi nzima na mabango, si mnaona? Hakuna vitu ghali katika nchi hii kwa mtu anayejua biashara kama haya mabango yaliyopamba nchi nzima. Hakuna barabara utapita usikutane na mama amekaa hivi au vile. Hayo mabango hayajawekwa na CCM wala hayajawekwa na serikali. Yangewekwa na serikali kungekuwa na bajeti imepitishwa bungeni. Hayajawekwa na serikali, hayajawekwa na CCM. Mabilioni, pengine matrilioni ya hayo mabango amezitoa wapi ndani ya miaka mitatu ya kuwa rais? Mnafikiri amezitoa wapi? Hasa hasa ukizingatia bandari zimekwenda, ukizingatia hekta milioni 8, milioni 9, laki 9 zimekwenda, ukizingatia Wamasai wanafukuzwa Umasaini, Ngorongoro, Loliondo, kila mahali, Kia imekwenda. Mnafikiri hizi hela amezitoa wapi? Mnafikiri amezitoa wapi wa Tanzania? Na mwenyekiti wetu amesema Waislamu wa mji huu mmeletewa milioni 50 mumuombee dua, au sio? Hebu tafakarini. Hebu tafakarini. Kinachoendelea hapa ni nini hasa? Ni nini hasa? Na kuna siku alitoa milioni 50 kanisani mahali fulani. Kinachoendelea ni nini hasa?
Sio rushwa ni nini? Kama sio rushwa ni nini? Hizi hela amezitoa wapi? Nchi hii ina sheria inaitwa sheria ya mapato ya uhalifu. Kama haya si mapato ya uhalifu, aseme hii hela ameitoa wapi? Kama hizi sio hela za kuuza bandari zetu, za kuuza hifadhi zetu za misitu, za kufukuza Wamasai Ngorongoro na kokote waliko, amezitoa wapi? Mshahara wa rais, pamoja na kwamba huwa hawatuambii sana, haufiki shilingi milioni 100 kwa mwezi, haufiki. Haufiki. Nina wasiwasi kama hata zinafika 50. Ametoa wapi hizi hela? Haya maswali yanahitaji majibu, asijifiche nyuma ya msikiti. Asijifiche nyuma ya nini? Ya msikiti. Hilo ni na kwenye mabango, kabla sijamaliza ya mabango, nimeona amenipamba mahali fulani. Bango kubwa la mimi na yeye. Na lina maneno yanasema, rais wa kila Mtanzania bila kujali itikadi ya vyama au kabila au dini au nini. Tulikutana, alikuja Ubelgiji nilipokuwa bado uhamishoni. Ile picha ilipigwa Ubelgiji. Sasa tulizungumza mambo ya nchi hii na nilimwambia nataka unilipe haki zangu. Wewe si ndio rais? Nilipe haki yangu ya fidia ya matibabu. Mbunge akiugua anatibiwa na serikali. Mimi nimepigwa risasi serikali bungeni, sijapewa hata senti 10 ya matibabu. Unasemaje? Alininyima yule mbaya yule, wewe na wewe utaninyima? Akaniambia niandikie madai yako uniletee, tutakulipa. Nimempelekea mara 3 tangu mwaka huo, mwaka juzi. Nimempelekea nyaraka mara 3. Wanajifanya hamnazo. Wanajifanya hamnazo. Ila amenipamba kwenye bango kubwa nafikiri kuliko yote Dar es Salaam, ili ionekane kwamba mimi na yeye tuko sawa. Yaani mimi naunga mkono mambo yake. Mimi siungi mkono mambo yake. Siko sawa naye. Na nimesema mimi situmiki namna hiyo. Kama kuna wanaotumika tumika namna hiyo ni shauri zao, sio mimi. Sasa hajafanya kosa la jinai, na angefanya kosa la jinai nisingeweza kumfanya lolote, ila kwa kuniweka kwenye bango hivi na kunitangaza ili aonekane mtu mzuri, hana mabaya na Bwana Lissu, walishushe vingine, nampeleka mahakamani. Nampeleka mahakamani kwenda kumwambia, na mimi sijatoa ruhusa ya wewe kunianika anika mimi hivi. Kwa hiyo kama mnasikiliza nyie watu wa Samia, wa mama Abduli, mwambieni Lissu, Lissu anasema anakuja. Anakuja. Sasa naomba niende kwenye hoja. Hiyo ilikuwa utangulizi. Sasa ndugu zangu, nimesema kwamba tuko siku ya 8 ya ziara ya mkoa wa Singida, na tutakuwa mkoa huu mpaka tarehe 19. Leo tunafanya hapa mjini, kesho tunahamia wilaya ya Ikungi, na tukimaliza huko tunaenda Manyoni. Tumeona mambo mengi sana. Mkoa wetu una matatizo makubwa sana. Wananchi wetu wana matatizo makubwa sana. Na matatizo makubwa Yote walionayo wananchi yamesababishwa na serikali na yamesababishwa na CCM. Kuna tatizo kubwa la ardhi mkoa wetu, tatizo la unyang'anyi wa ardhi za wananchi. Tumelikuta Iramba, tumelikuta Mkalama, tumelikuta Singida Kaskazini. Watu wananyang'anywa mashamba, watu wananyang'anywa maeneo yao kwa sababu mbalimbali. Mgori tulikokuwa jana, vijiji sita, watu wanabomolewa nyumba zao, zinachomwa moto, wananyang'anywa mifugo, wanapigwa, wanafungwa, wanaumizwa na polisi na DC na watu wa idara ya misitu, kwa sababu inadaiwa ni wavamizi wa msitu wa hifadhi ya msitu wa Mgori. Ndugu zangu wananchi wa Singida, ule msitu wa Mgori ni mali ya vijiji sita vinavyouzunguka, ni mali ya hao wananchi wanaopigwa na kuchomewa nyumba zao moto kwa mujibu wa sheria ya misitu ya nchi hii. Mnanielewa? Huo msitu sio mali ya serikali. Huo msitu sio mali ya halmashauri ya wilaya ya Singida vijijini. Huo msitu ni msitu, jina lake rasmi ni pori la hifadhi ya msitu wa vijiji, ndio jina lake rasmi, ni Village Land Forest Reserve, sio National Forest Reserve, sio Local Authority Forest Reserve. Ungekuwa ni msitu wa taifa, ungekuwa chini ya hawa watu wa idara ya misitu. Ungekuwa ni wa halmashauri ya wilaya, ungekuwa chini ya mamlaka ya halmashauri ya wilaya na mabwana misitu wake, kwa sababu ni msitu wa vijiji, uko chini. Nazungumza sheria ya misitu, uko chini ya mamlaka ya serikali za vijiji hivyo sita. Lakini tangu 2008, tangu 2007, sio na 8, wananchi wamepelekewa vita mbaya ajabu, wamepelekewa vita ya kutisha. Watu nyumba zinachomwa moto, wakilima mashamba yanaharibiwa, wakienda kufuga watu wananyang'anywa mifugo, watu wamepigwa faini majuzi hapa shilingi milioni 24. Hawa Wanyaturu hawa na shida zao za kiuchumi, milioni 24 wanatoa wapi? Wanatoa wapi? Na yote haya yanafanyika kwenye msitu ambao kwa sheria ya nchi hii ni mali yao. DC ametengeneza mradi wa kujitajirisha. OCD na mapolisi wake wametengeneza mradi wa kujitajirisha. Watu wa idara ya misitu wametengeneza mradi wa kujitajirisha, kwa sababu ukienda kunyang'anya watu ng'ombe, wasipozikomboa kichwa kimoja 100,000, zinapigwa mnada. Wanaandaa marafiki zao mjini huku, watu wasipoenda kukomboa ng'ombe zao zinauzwa kwa bei poa, watu wanatajirika. DC, mkuu wa wilaya, mteule wa rais, OCD, mapolisi, afisa usalama wa taifa, si ndio kamati ya ulinzi na usalama hiyo? Wanapeleka vita kwa wananchi, wakati kwa sheria za nchi hii ule msitu ni mali ya wananchi, lakini wananchi hawajui sheria, wanavamiwa, wanaambiwa mmeingia kwenye msitu, nyang'anywa vitu vyao, anayebisha anapigwa, na hawana mtetezi. Wenye viti wa vijiji ni CCM, madiwani ni CCM, mbunge CCM, rais CCM, DC ndio huyo anayeumiza watu, mkuu wa mkoa CCM, kila mtu CCM. Wananchi wanaumizwa, hawana mtu wa kuwapigania, hawana mtu wa kuwasemea. Ni vitu vya kutisha.
Lakini fikiria tu kwamba yote haya yanafanyika kwenye msitu ambao kwa sheria ya misitu ya nchi hii ni mali ya wananchi. Kwa kuna tatizo, nilikuwa nasema kuna tatizo kubwa la ardhi, la unyang'anyi wa ardhi unaofanywa na viongozi wa kuteuliwa na rais na watendaji wa serikali na viongozi wa CCM, hao waliopachikwa pachikwa bila kuchaguliwa hao, au kwa wizi wa kura. Swala la ardhi, tatizo la ardhi, unyang'anyi wa ardhi, tatizo kubwa sana. Tatizo la pili ambalo tumeliona kila mahali ukienda, michango, utitiri wa michango. Nazungumza maneno ya wananchi niliyoyasikia. Utitiri wa michango, michango isiyokuwa na ukomo, michango kandamizi, ni michango, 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 michango kila mahali, na wananchi wanatiwa umaskini kwenye swala kwa kutumia michango. Mnajua wananchi wa Singida kwa nini inaitwa michango? Kwa mfano, kwa nini haiitwi kodi? Kwa nini inaitwa michango? Mnafahamu tofauti ya kodi na michango? Hakuna anayefahamu? Iko hivi, ukisikia kuna mchango, kitu cha kwanza cha kukuingia akilini ni kwamba hakuna sheria, hauna sheria, hauna sheria. Na maana yake ni kwamba kama hauna sheria, maana yake sio lazima, sio lazima, ni hiari. Unatoa ukitaka, ukitoa sawa, usipotoa sawa, na unatoa unavyoona inafaa wewe, sio unapangiwa. Nanielewa? Ni mchango wa hiari sawa na mchango wa harusi. Si tunachangia sana maharusi? Ni mchango wa hiari sawa na mchango wa ujenzi wa kanisa, kwani lazima? Au ujenzi wa msikiti huwa ni lazima? Huwa tunakamatiana mbuzi na kuku kujenga makanisa? Unaitwa mchango kwa sababu hauna sheria, sio lazima. Lakini nchi hii, kwenye mkoa wetu huu, kila mahali michango ni lazima na ni mingi. Kama nilivyosema, wananchi wanasema michango, utitiri wa michango, michango kandamizi inakusanywa kwa ukatili mkubwa. Michango isiyokuwa na ukomo haiishi, na pesa zote zile hakuna anayezikagua. Pesa ambazo huwa zinakaguliwa ni pesa zilizowekwa, zinazokusanywa kwa mujibu wa sheria. Michango haina sheria, haikaguliwi. Ndio maana hutakaa uone mahali popote mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali akizungumza habari ya michango. Hizi ni za kuliwa tu, na wanaoliwa ni watu wa vijijini kila mahali, kwa kitu ambacho ni hiari. Hiari sio lazima. Tumekuta kila mahali, kila mahali kuna mageti ya ushuru wa mazao. Hii nimeizungumza siku ile nilipokuwa hapa mara ya mwisho. Ukitoka Singida mjini hapa mpaka uende Shelui kwa njia hii inayotokea Sepuka, Kaselia, Ndago, wapi, kuna mageti karibu 15 ya ushuru wa mazao, na ni mazao ya wakulima tu. Yale mageti yote unayoyaona barabarani Ni kwa ajili ya kuwanyonya wakulima, sio wanaotembea na malori makubwa kama haya na sukari na nguo na nini. Ni kwa ajili ya kuwanyonya wakulima. Kila mahali mkoa wetu ni mageti ya ushuru, na kila mahali sio mageti ya mazao, kuna ushuru wa wanyama, ng'ombe, ni kila ushuru, na wa biashara. Nyie mnaofanya biashara hapa mnafahamu nchi hii inaangamizwa, wananchi tunaangamizwa na ushuru na hizi tozo na hizi kodi zisizoisha, zinatutia umaskini. Tumeliona kila mahali, na mengine ambayo tumeyaona ni shida ya maji kila mahali, shida ya matibabu kila mahali, shida ya barabara kila mahali, shida ya elimu kila mahali, na uonevu wa wananchi kila mahali. Wananchi wameumizwa sana. Serikali haina msaada wowote kwa mtu yeyote wa kijijini au wa mjini, ukiacha ili genge dogo la hao wanaokula na kusaza. Ukiugua hawana msaada na wewe, hawana msaada na wewe. Ukipata shida mahali popote hawana shida, hawana msaada na wewe, ila wanakusanya mapesa kwa njia halali na haramu kila mahali. Huduma ni kila mahali, hali ni mbaya. Ni kweli tukisema kama tunavyoambiwa, mkoa wetu ni mkoa katika mikoa ya mwisho kwa maendeleo. Ni kweli watu wetu wamekuwa maskini sana, wamefanywa maskini sana. Ni umaskini wa kutengenezwa, sio umaskini uliletwa na Mungu, sio umaskini kwa sababu ya ukame, ni umaskini wa kutengenezwa. Unatengenezwa kwa michango, unatengenezwa kunyang'anya watu ardhi na mali zao, unatengenezwa na ushuru na kodi na utitiri huu wa unyang'anyi usioisha, unatengenezwa na serikali isiyokuwa na msaada wowote kwa wananchi. Ni umaskini wa kutengenezwa. Na tumeona mwishoni wananchi wetu wamechoka kila mahali, wamechoka kila mahali. Nikisema wamechoka, wana hasira kila mahali. Wanachohitaji, wanahitaji fursa na uongozi kwa ajili ya kuwawezesha kufanya mabadiliko. Kinachohitajika ni hicho. Nani wa kusimama mbele ya wananchi na kuwaambia twende hivi? Sasa huo ni wajibu wa vyama, wa sisi viongozi wa vyama. Na kazi tulionayo kati ya sasa na mwezi wa 10 na kati ya sasa na mwaka ujao ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza huo uongozi unaohitajika ili kukusanya hii nguvu na hii hasira na huu mchoko wa wananchi wetu, tuweze kufanya mabadiliko katika siasa na utawala wa nchi hii. Kati ya sasa na mwezi wa 10 tuhakikishe tunapata wagombea wa wenye viti wa vijiji, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vitongoji, wajumbe wa halmashauri za vijiji na mitaa katika kila kijiji na kila mtaa wa mkoa wetu. Tuweke watu imara, tusiweke watu wanaohongwa hongwa. Huyu mama anahonga kila mtu, anahonga kanisani, anahonga msikitini, anahonga kwenye vyama, anahonga kila mahali. Tutafute viongozi ambao hawatatuuza. Akihongwa atatuuza, akihongwa atatuuza.
Yeyote anayehongwa atauza, atatuuza. Tutafute viongozi wasiohongeka, tutafute watu wasiohongwa waongoze haya mapambano. Tusipofanya hivyo hatutaweza. Kwa hiyo ni kazi ya sasa na mwezi wa 10 na kazi ya sasa na mwaka ujao ni kuandaa watu hao, kuandaa viongozi hao, kuandaa wagombea hao kwa ajili ya udiwani, ya ubunge na kwa ajili ya kumpeleka Mama Abduli Kizimkazi. Hizi alizokwisha kusanya kwa bandari zetu, kwa misitu yetu, kwa kufukuza Wamasai Umasaini, kwa kubomolea watu nyumba, zinamtosha. Tumwambie akazimalizie Kizimkazi. Ndio jukumu tulilonalo kati ya sasa na mwaka ujao, na kila mmoja wetu linamhusu. Hakuna mtu ambaye yuko salama hapa, hakuna. Sio polisi, sio mganga, sio nani. Nyie mapolisi mnaoambiwa mtukamate mnakuja, fikirieni vikokotoo. Na nyie mnaenda kusimamia uchaguzi, mnaambiwa mkaibe uchaguzi CCM ishinde, fikirieni vikokotoo na makato ya mishahara yenu. Kwa hiyo habari ya ukombozi inahusu kila mtu. Kila mtu asiyependa huu uchafu wa hii serikali na hili chama lao. Mmenipata ndugu zangu? Mmenipata eh? Kwa hilo ndio jukumu letu kubwa la kufanya mabadiliko, na tuendelee. Tunaenda kwenye uchaguzi, inaelekea tunaenda kwenye uchaguzi bila katiba mpya na bila mfumo mpya wa uchaguzi, kwa sababu huyu mama Abduli amekataa, anatuchekea, anasema anajali kila Mtanzania, anajiandaa kuiba uchaguzi. Sasa ndugu zangu, ya 2019 tunayajua na ya 2020 tunayajua. Tukiyaruhusu yafanyike mwaka huu tutakuwa tunayapenda. Tukiyaruhusu yafanyike mwaka ujao tutakuwa tunayapenda. Na lolote litakalotokea, shida zote tutakazozipata kwa sababu ya kuruhusu wizi wa uchaguzi, matatizo yote tutakayoyapata kwa kuruhusu wizi wa uchaguzi yatakuwa ni halali yetu, tusije tukalalamika. Kwa tujiandae. Hayo mapambano ya mwezi wa 10 na mapambano ya mwaka ujao ni mapambano. Tukiwaruhusu waibe kama walivyoiba, walivyofuta uchaguzi 2019, tutastahili uchafu wote watakaotutendea. Na tukiruhusu waibe mwaka ujao, uchafu wote watakaotutendea utakuwa ni halali yetu, kwa sababu tuna uwezo wa kuukomesha tukiamua. Kwa ndugu zangu, ya kwangu ni hayo ya leo. Nawashukuruni kwa kuja kwenye mkutano. Nawashukuru kwa kuendelea kutuombea na kutuunga mkono. Tutaendelea kuzungumza kadri tunavyoenda mbele. Nawashukuruni sana.